Gigi Money aibua mapya kweli kweli, hatuelewi kama anataka ugomvi kwa Diamond Platnumz na Zuchu ama ni kwa nini katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku wengine wakiendelea na Kwaresma wakiwa watulivu kweli kweli. Hata katika posti za mastaa wengi kwa kipindi hiki tumeona ni kwa namna fulani hivyo wamenyamaza, hata zile posti za mara kwa mara kuna mambo mengi sana ambayo tunayamisi. Hakika kikisha hiki kipindi basi mambo mengine yataendelea. Unafahamu ni kipindi cha stara na kadhalika, lakini Gigi Money ameibua mazito huko mtandaoni mara baada ya Gigi Money huyo kwenda live katika kujibu maswali ya mashabiki zake na kujikuta akimponda Diamond Platnumz, akimdharau huku akidai kwamba hana urafiki wowote na Zuchu, jambo ambalo watu wengi sana wameliona si busara kulizungumzia ama kuwazungumzia watu ambao hawana time na wewe kwa namna moja ama nyingine. Yani hata kama ukiongea bado watu watazidi tu kunyamaza. Hata hivyo wengi sana wamemsifu Diamond Platnumz kwa sababu Gigi si mara ya kwanza wala mara ya pili kuzungumza leo, lakini kwa haya ambayo ameyazungumza, angekuwa mtu mwingine tayari ameshamwendea hewani na yeye tayari angemjibu kwa namna yoyote ile, kwa sababu si maneno mazuri kumuita mwenzio mdomo ama kumuita mwenzio chochote kile ambacho unajihisi wewe kumuita, ama kumuonyesha ile dharau kwamba ni mmoja kati ya mwanaume ambaye, yani hata kati ya wanaume zake yeye Gigi anadai kwamba yani hata wanaume ambao yeye ameshawahi kutoka nao, kwa maana ya kwamba maeksi, bado Diamond haingii ndani. Kwa hiyo kwake ni kama amemchukulia ni kapuku fulani hivi, ama sio yule mtu ambaye watu wanamchukulia kwa namna hiyo ya ukubwa, yeye kwake anamchukulia kwa udogo kiasi hiko. Amezungumza mengi kupitia live na yoyote ameibuka mara baada ya kuulizwa swali ama ya mtu kumhoji kwamba Diamond Platnumz anakudai na mambo mengine kama hayo, ndipo alipoanza kufunguka hayo aliyoyafunguka na kujikuta hata akimzungumzia Zuchu. Utakumbuka kipindi cha kati hapo kulikuwa na mzozo mkubwa kati ya Gigi pamoja na Zuchu. Of course hayo yote yaliibuliwa na dada wa taifa Mange wa Kimambi mara baada ya kuposti kile ambacho amekiposti, lakini akidai kwamba Gigi tayari ameshawahi kutoka na Diamond Platnumz na pale pale nyumbani kuna vitu sana vingi sana ambavyo vilifanyika. Of course tuliona hata picha za Gigi pamoja na Diamond Platnumz, kuna kipindi cha kati cha nyuma huko alikuwa ni very friendly. Sasa Zuchu alijitahidi kweli kweli kumkingia kifua mpenzi wake Diamond kwa kuona kwamba hakikuwahi kutokea kitu ambacho Mange amekisema. Lakini tukaona mengi sana, dada wa taifa Mange Kimambi alikuwa amelivalia njuga ili jambo na kudai kwamba tayari wameshawahi kutoka. Sasa tangu kipindi kile hakuna maelewano mazuri, unaelewa, kati ya Diamond Platnumz na Gigi, hakuna maelewano mazuri kati ya Kati ya Zuchu pamoja na Gigi. Na ndio maana Gigi leo hii amefunguka mazito, amefunguka mengi mpaka watu wanasema mwanamke mbona kama umekosa stara. Katika kipindi hiki unaongeaga uchafu kama huo wote ambao unauzungumza. Unafahamu Gigi akiamua lake lazima tu azungumze. Sasa ni mengi ambayo ameyazungumza, lakini imefikia stage mpaka watu wamefanya kumsifia Diamond Platnumz kwa ukimya, kwa sababu Diamond ni mengi sana ambayo anafanyiwa. Of course angekuwa ni mtu wa kujibu basi angekuwa anawajibu watu kila siku, kwa sababu amekuwa akipondwa sana. Watu wengi sana wanamzungumzia mara hiki na mara hiki mara hiki, na hata Zuchu pia, lakini amekuwa akinyamaza. Sasa je, hili Diamond Platnumz anaweza kulinyamazia ama anasubiri mfungo kwanza upite alafu ndo aanze kukiwasha? Of course mara baada ya Gigi kuulizwa kwamba inasemekana kwamba una deni kule kwa Diamond Platnumz, Gigi akaanza kufunguka na kusema sijui mara ya mwisho kuonana na ule mdomo ni lini. Yani kwamba baada ya kumuita Diamond anamuita mdomo, kwa maana kwamba vile Diamond anavyoonekana lipsi zake vile, kwa hiyo amemchukulia kama ni mtu mwenye mdomo wa hivyo, yani sio kwamba mdomo muongeaji, yani kwamba mdomo fulani hivi mkubwa. Sasa anasema ni lini kuonana na ule mdomo ni lini? Sina muda naye, hatuna mazoea, sina uoga na mtu, hanidai. Yani tangu nilivyoonekana namtaka nikaweka viumbe vyote kando. Nyie ndo mnamchukulia kwa ukubwa huo. Ila yani kwangu mimi namuona kama yani hata maeksi wangu haingii ndani. Yani ndicho ambacho amemshusha Diamond kiasi hiki. Yani kwamba hata wale maeksi wake ambao wanaume ambao wameshawahi kutoka na yeye Gigi anakuambia ni kwa Diamond Platnumz yani hakuna kitu. Kwa hiyo wake yeye ndo wako juu hata kimuonekano na mambo mengine, sio kama yeye namna ambavyo mnamwabudu na kumchukulia kwa kwake amemwona kama ni kapuku, kama ni mtu fulani hivi, na anasema hamuogopi na hata hamdai, yani hawadaiani na hata hakumbuki mara ya mwisho kuonana na ule mdomo ni lini. Anapozungumza mdomo ni kwamba ni Diamond Platnumz, wala hamuogopi wala fanyeje, na anasema kwamba tangu ilivyoonekana kwamba yeye anamtaka huyo Diamond Platnumz akaweka viumbe vyote kando, yani kama akamtupilia kapuni huko Diamond Platnumz. Kwa hiyo ili asijionyeshe kwamba yeye ana shida sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia likafikia suala la Zuchu kwamba yani akaulizwa kuhusiana na Zuchu kwamba ukaribu wao, rafiki na mambo mengine Kama hayo. Gigi akasema kwamba sina ushosti naye na sina mpango na sitaki, yani sitaki kabisa kuwa na shobo na maisha ya watu. Umeona? Kwa kwake pia hata Zuchu amemweka kapuni. Yaani kwamba anasema hana mpango, hana ushosti, hana ushoga na Zuchu wowote na wala hana mpango na hataki shobo. Yaani hataki kujipendekeza ama kuonekana onekana kwenye maisha ya mtu yoyote. Yaani hataki iko kitu hana kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kwa wale ambao mmekuwa mkifikiria pengine Gigi ana urafiki na Zuchu ama ana ukaribu na Zuchu, yani ndio hivyo amewambia kwamba yani hana undugu naye, hana ukaribu naye, hana ushosti naye na wala hataki. Kwa hiyo hata kwa Diamond Platnumz pia amezungumza hayo aliyoyazungumza. Yaani ni kama anamuona tu kama ni mtu wa kawaida, hana uoga na yeye wala, yani anamchukulia ni mtu wa kawaida sana sana na hajui mara ya mwisho kuonana na yeye lini. Kwa hiyo wale ambao wanahisi kwamba anadaiwa na Diamond Platnumz hawana mazoea yoyote. Yaani ni mtu ambaye ni kwake amemshusha sana. Sasa tukamwambia Gigi, hayo yote unayozungumza wewe kweli, mbona wenzako hawanaga ubavu wa kumchamba Diamond Platnumz? Wakiandika kidogo tu kwenye status imeisha hiyo. Kama huyo aliandika Gigi ndo mwanamke wa kwanza maarufu Bongo kumchamba Mondi. Wengine wote wanamuonaga kama Mungu. Unaona, yani wanamwabudu kama hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema uzuri wa Diamond maadui zake wote hawamzidi chochote. Yaani kwamba ana maadui lakini hao maadui yani ni kwamba ni hawamzidi chochote, yani kiutajiri na kadhalika. Lakini mwingine alicomment akasema uzuri Chibu akiona kama hivi kuna kakichekesho fulani vikaza yani kazarau. Yani anasema kwamba uzuri wa Chibu akiona mambo kama haya, Chibu ama Diamond ana kakicheko fulani hivi kadharau, alafu anapita zake hatoagi kiki za kindezi hasa kwa mtu kama Gigi. Kwa hiyo anaamini kwamba Diamond akimjibu Gigi pengine hapo inaweza ikawa ni kiki mojawapo ambayo yani atamboost sana Diamond, atamboost sana Gigi, ndio kitu ambacho anakiamini. Lakini mwingine huko alicomment kuhusiana na hilo akasema kazi ya Diamond ni kukaa kimya tu, wala hanaga mabishano kabisa. Lakini mwingine alicomment akasema da, viumbe kama hawa vinatakiwa kutunzwa sana katika taifa letu, kwani ni adimu sana kuwa na watu kama hawa. Mwingine alifurahi akasema thank you Gigi, thank you very much, that's why I love you Gigi. Yani amefurahia namna ambavyo amewasema, amewachamba watu kama hao ambao wengi wao wanashindwa kumuingia. Lakini mwingine alicomment akasema yani kila story ya mtu lazima wamtaje Diamond. Hata hivyo mwingine alicomment akasema ninachompendea Gigi hapo huwa hajali mtu. Ishi maisha yako mama. Hasa kama hujaolewa, ukiwa na shoga mwenye ndoa kesho na kesho kutwa anakusema. Lakini mwingine alicomment akasema kwani mnaompongeza Gigi ni kwa sababu ipi? Labda mimi sijaelewa. Niambieni ya moyoni mwenu kabisa nijue na mimi labda kama nitampongeza. Lakini mwingine alicomment akasema Diamond kaka wewe mkubwa sana, afadhali ulichaguaga kukaa kimya, maana kila takataka inatakaga ikuzungumzie wewe. Kwa hiyo ndo hivyo, wengi sana wamempongeza Diamond Platnumz kwa ukimya wake na busara anazozitumia. Lakini ukija kwa upande mwingine, alipomsema huku Zuchu, Gigi alipomsema Zuchu kwamba hana urafiki naye na mambo mengine kama hayo, watu wakasema jamani, mbona mnaanza kumchokoza Zuchu wa watu? Zuchu sasa hivi katulia zake na mfungo wake, alafu ninyi mnaanza tena kumsema sema Zuchu na kadhalika na kadhalika. Hatujui hili dada wa taifa Mange Kimambi atalichukuaje, kwa sababu haijalishi kwamba ni mfungo, bado Mange anaendelea na kazi yake kama kawaida, mpaka watu wanamwambia hivi, wewe ni mzaliwa wa Tanzania kweli? Hata kama tu sio Tanzania, ni kwamba dunia nzima ni kipindi cha mfungo. Wewe mwenzetu uko dunia gani mpaka hauheshimu hiki kipindi? Kwa sababu bado anaendelea na connection zake, uchafuzi wa hali ya hewa anaendelea navyo. Sasa hiki ambacho amekifanya Gigi, je, ni sahihi? Na je, Diamond Platnumz hapa akijibu itakuwa jamaa endelee tu kukaa kimya? Achilie komenti yako juu ya haya yote, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni